Mimi natamani sana kuzaa na mama Mwampiki.
Umeenda nyumbani kwake kujitambulisha, kutoa posa, kutoa mahari. Muhuni, muhuni basi. Una nguvu au? Lile swala kusema nyie mmekuja kuiba madini. Ehe. Mimi nakubali tena nakiri kabisa kosa, kwa sababu madini niliyoiba hapa ni vina saba. Watoto wangu wamebeba kila kitu kutoka Tanzania, na ilikuwa kama shamba la bibi. Akisema chukua mwanangu, chukua uzaa naye, na huyu atakuja kuzaa na mama Mwampiki, na atakuwa mtoto, watoto atakuwa Tanzania haswa, atakuwa ameiba madini au vipi?
Ndio, mimi natamani sana kuzaa na mama Mwampiki. Hiyo ndo lengo langu, kuzaa mtoto wa Kitanzania.
Ngoja kwanza, naomba niulize swali. Yeye mwenyewe ana taarifa hiyo?
Ana taarifa na anakubali, anaweza kukubali, hawezi kukataa.
Ehe, mtoto lini sasa?
Lini? Ah, lini? Hilo swali ngumu sana. Wala mimi bado, yani mimi bado ni kijana.
Una nguvu au?
Nguvu zipo za kutosha, lakini kwanza nataka kujenga maisha yangu. Nguvu zipo za kutosha.
Sasa nauliza, umeshamchumbia?
Nishamchumbia kivipi? Sijaelewa.
Yaani umeenda nyumbani kwake kujitambulisha, kutoa posa, kutoa mahari?
Hapana, kutoa mahari.
We muhuni, muhuni basi. Umekaa naye miaka mingapi?
Kama mwaka hivi.
Kama uko serious naye unataka zaa naye, basi jipeleke nyumbani, sio peke yako, kuna utaratibu. Unaenda na mshenga. Mimi nitakufundisha vizuri kuhusu mahari, sio kwamba unatoa yote, sio unanunua ng'ombe, unatoa kidogo kiasi kwamba unadaiwa kila ukienda kwa wake. Ila baba mkwe, mama mkwe umeshakutana nao?
Ndio, tumewahi kukutana nao.
Safari nyingine nenda rasmi, nenda na barua, nenda na hela, nenda na mshenga. Na kushauri kwa sababu mimi nimekaa hapa Tanzania miaka 27 tangu 98. Eh? Kwa hiyo kuna vitu unajifunza kutoka kwa baba yako. Wazungu wote wanaojifunza Kiswahili, mimi baba yenu. Au vipi?
Ndio, ni kweli, yani ndio ukifika wa kwenda kwao nitakutaarifu. Nitakutaarifu, tutaenda wote, tutaenda rasmi, utanisaidia sana.
Ole wao, kwa sababu mimi ni baili kama Mpare. Mahali ndogo hatajua kwamba gari la benki la Kijerumani wapi uko na mshenga Bongozozo, hata wajomba zake huyu mama Mwampiki siwaogopi, mniogopi mimi. Ehe, fujo isifanye nini?
Isiumiza.